Aweze kupata neno la Mungu na asisahau kuvaa hiyo nguo.
Sawa, karibu sana afande. Na nafikiri iko sawa, tunakaribisha mgeni wetu na tunashukuru, we don't take it for granted. Tunajua Mungu kabisa ako nawe na amekunenea na tutabarikiwa. Hata sisi tunataka kukatike, hata sisi tutoe stress. Karibu sana mgeni wetu.
Hello, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutapewa wageni wetu nafasi. Kuna jambo nimesahau kukaribisha Pastor Ngawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pastor Ngawa alikuwa reverend juzi. Amen. Huyu naomba akuje aseme jambo. Aseme jambo.
Amen.
Najua kuna watu ambao bado hawajafanya harusi. So pastor aseme jambo, alafu tunapokaribisha wageni.
Bwana asifiwe. Amen. Mko poa? Hata mimi niko poa. Na nafurahia kuwa hapa. Bwana asifiwe. Mchana wa leo muone, wacha mambo ya harusi, mambo mengine wachana naye. Mchana wa leo tuko hapa kwa sababu ya hawa wageni wetu. Bwana asifiwe. Nilipigia Deno simu nikamwambia kwamba wakati ya Christmas ukuje tubarikiwe huku jela, na akaniambia kwamba watapanga, na nilitaka akuje huko kwa wanaume, lakini ameniwahi, amepotenge, amekuja huku mbele kwanza. Bwana asifiwe. But ideally alifaa akuje tuende huko kwa wanaume, lakini sababu ya huyu ya maombi ya huyu Mong'ina ni kama wamefika hapa mapema. But nashukuru Mungu tutabarikiwa leo. Alafu venye mkubwa amesema ni kwamba siku ingine pia tutaenda kule kwa wanaume. Tumekuja tu kuambia kwamba Mungu anawapenda na tunatakia Christmas njema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitachukua muda mrefu. Deni, iko sawa? Sawa, wacha tukaribishe wageni alafu tubarikiwe pamoja.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mnameta meta kweli. Mna afya kweli. Hapa mnakula vizuri, mnatunzwa vizuri. Nashukuru Mungu kwa wakati huu nimepata fursa ya kufika mahali hapa. Na mimi sitachukulia hivi hivi. Yes. Asante, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Asante kwa kunikaribisha na kunikubalia kuja mara hapa. Kwa majina naitwa Feni Kerubo. Mimi nafikiria wengi hamnijui, kumbe mnanijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimewapenda tu bure tu. Nimewapenda bure. Yaani vile mnaonekana hata sijui niseme nini. Ya, nimekuja hapa kwa kuambia ya kwamba Mungu anawapenda. Mungu ana kusudi kubwa na maisha yenu. Haijalishi mko hapa kivipi, lakini kumbuka ya kwamba Mungu anawapenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maandiko inasema ya kwamba Isaya 61 inasema ya kwamba Mungu amenipaka mafuta kuwatangazia uhuru waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Tayari mmefunguliwa, ni siku tu haijafika. Siku yenyewe, siku ikifika itafika. Na mtatoka huko ndani mkiwa na ujasiri na ushuhuda mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wale watatoka hapo ndani wakienda kusema ya kwamba pale sio kuzuri. Kuambia wengine wale wako nje ya kwamba sio kuzuri, Mungu anawapenda. Haijalishi umekuja hapa ndani namna gani, lakini jua ya kwamba Mungu anakupenda sana. Na wakati huu tunapoenda Krismasi, nawatakia Krismasi njema. Kwa sababu ya muda, nimeambiwa ya kwamba mnataka tuimbe, si ndio? Sasa nataka nilete nyimbo zile ambazo sijui nitaleta ngapi. Nataka nianze na wimbo ambao unaitwa Come to Me. Njoo kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Na anasema njoo jinsi ulivyo, atakupokea. Haijalishi uliua mtu, yeye atakupokea. Ukisema ya kwamba Mungu nisamehe, ukisema ya kwamba Mungu nimekuja mbele zako, nimedhubu, nisamehe, atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, naye atawakupumzisha. So ukiwa hapa ndani, kama kuna makosa uliyofanya, wengine wa kama haukufanya, ambia Mungu ya kwamba niko hapa, nimekiri na kusema ya kwamba nisamehe. Atakusamehe na mambo yatakuwa rahisi hivyo tu, si mnanielewa? Mambo yatakuwa rahisi.
Nataka nilete huo wimbo, lakini kabla sijaleta, acha nimlete ndugu yangu hapa ndiye ananifuata, hata kama anaonekana mwili mkubwa, anakula vizuri. Njoo wasalimie kisha nikaleza kuleta huo wimbo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nataka msalimie mwenzako, mwambie kwamba Denno amekusalimia. Yeah. Nataka nishukuru sana waliohusika kutukaribisha mahali hapa, jambo ambalo tulikuwa tunakusudia, lakini mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Najua kuna wengi ambao kule nje wangeitwa waje hapa, lakini Mungu ametunemesha. Kwa hivyo ni heshima sana tumesimama leo mbele yenu. Kwa majina naitwa Dennis Onyamo. Huyu ni dadangu ambaye nafuata watoka nitoke, tumbo moja mama moja. Sisi tulichagua kazi moja, kuhubiri injili yake Mwenyezi Mungu mpaka arudi. Bwana asifiwe. Labda wengine wanajiuliza mbona mimi? Kuna wimbo ambao niliimba nikiuliza why me? What happened? Bwana asifiwe. Najua hata wewe leo unajiuliza why me? Napatikana hapa aje? Lakini nataka nikwambie kwamba kuna kusudi. Mungu aliye juu, yeye anajua kwa nini uko hapa. Bwana asifiwe. Si saa zingine wewe tunaweza sema kwamba wewe uko bora sana kuliko yule ambaye amekufa, sio? Maana yule ambaye amekufa sasa hivi hapumui, hana nafasi nyingine, lakini wewe uko na nafasi nyingine. Nataka nimshukuru Mungu kule ambako umejipata. So wimbo ambao nitaimba Why Me utazungumzia story yote, jinsi ambavyo nilikuwa nasumbuka na Mungu akanisaidia. Nataka hiyo story uichukue ikuwe yako wewe mwenyewe. Ujue kwamba kuna mambo ambayo Mungu anakupitishia ili akutengeneze kwa sababu ya kesho yako inayokuja. Kwa sababu ya muda, mkubwa atuambia kwamba tutafuta siku tukuje jioni, asubuhi mpaka usiku. Tutapanga tuje wakati ambapo tutakuwa na nafasi nzuri, ndio tutapata kuongea mengi. May God bless you.
Nalifurahia waliponambia twende katika nyumba ya Bwana.
Nalifurahia waliponambia twende katika nyumba ya Bwana.
Tunaweza simama. Sauti hiyo.
Nalifurahia waliponambia, nalifurahia waliponambia, twende katika, twende katika, twende katika nyumba mwa Bwana. Huko ndiko kuna amani, huko ndiko kuna furaha, amani, upendo, tumaini, baraka kibao chungu zima, mafanikio, success, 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 success. Come to me, my child. Come to me, try me. I'll never let you down. I'll fight for you, protect you, answer you, bless you. I'm a provider. Why worry?
Why worry?
Why worry?
Yupo kwa ajili ya maisha yako.
Why worry? Why worry? Never give up. Never give up. Never give up. Never give up. I'm for you, I love you. Come to me.
Anakupenda. Njoo kwake.
Amba mwana wanje, amba, amba kwanje, amba, amba. Ekanakusumbuka, sumbuka. Ekanakusumbuka, sumbuka. Umwami akuyanza, Akuyanza, Kuyanza, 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 kuyanza.
Anakupenda. Yeye anakupenda.
Come to me, my child. Come to me, try me. I'll never let you down.
Mungu wa wajane, njooni kwangu nitakupumzisha. Yeah, usibebe mizigo mizito hii ambayo utaweza. Why worry?
Unanipa challenge kweli. We. Aya.
Asema Bwana mizigo mizito atawapumzisha. Ngome imara. Usihangaike omwanone, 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 omwanone. Come to me, maisha. Come to me, try me. I'll never let you down. I'll fight for you, protect you, answer you, bless you. I'm a provider. Why worry? Why worry?
Why worry?
Why worry?
Usikate tamaa. Mungu yupo.
Never give up. Never give up. Never give up. Never give up. For you, I love you. Come to me.
Haya. Anasema njooni kwangu nyote mlio na mizigo.
You are watching Prophecy Audiovisual TV. Subscribe, like,